Lakini tulianza mziki bado TV za kuwepo. Unasikia? Lakini TV zenu zimekuja, yani zimekuwa na ubaguzi.
I say.
Ona, tukipost kitu nyie ampost.
Atupost.
Kwa sana unaona unawafahamu nyie mnawapost. Sasa sitaki ujinga kama huo bro.
I say.
Tushavuka kwani yani sisi tumejulikana na TV.
I say. Mbona kama unaongea na uchungu chungu sana mwanangu?
Ah, mimi kuna vitu nataka niseme bro. Ona, sasa mimi sitaki hawa sinyo TV gani, TV hii, TV ya ule. Sitaki bro. Ona, sitaki TV ya familia, sitaki, yani sitaki bro. Kwanza shukuru Mungu sana kupiga na mimi interview. Shukuru sana.
Maana wewe ni brand, hautaki hata kupigwa interview na
Sio hata brand, mimi sitaki tu, nishavuka huko bro.
na lakini unamfahamu Alkadamu.
Bro nini? Nani huyo?
Alkadamu.
Ana ngoma gani? Yeye ni msanii?
Yeye ni msanii, Alkadamu ni msanii.
Wapi?
Mbona ngoma na Bin Justin Dunda? Eh bana, hii ni Ga Power TV Online, tupo hapa kabisa kwa mara nyingine kabisa na Amisi Dalmo, msanii ambaye aliyepotea sana kwenye game mwanangu. Kama mnavyojua na ataongea vingi kwenye exclusive yetu. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Power TV Online. Ni mimi mtangazaji wako Boy Mnyamwezi wa Justin, au sio mwanangu? Amisi Dalmo, unakuaje mwanangu?
Poa bro.
Uko poa?
Shwari.
Dai, naona umepoa mwanangu, umependeza sana Kinyamwezi, au sio?
Kama kawa.
Yeah, hivi tungetaka kujua mwanangu, hivi aliyekuvalisha suti, maana unapiga suti moja kali mwanangu ni nani?
Kama kawa, hii ni DK bro.
DK.
Kama kawa.
Da, I say mbona kama DK kuna jamaa fulani anasema kwamba ni nguo za chipa sana, inakaa
Kali. Kubali tu yani.
suti kali.
Kubali.
Kwa hiyo imekuchukua kama kiasi cha dola ngapi wewe kununua mwanangu?
1000.
1000? Outfit 1000.
1000.
Kwa hiyo kuanzia kichwani hadi chini ni 1000. Kuanzia shingoni
Yeah.
1000. I say. Hivi tungetaka kujua Amisi Dalmo, hivi vipi, tuambie kwanza kuhusu mziki wako vipi, maana tumesikia kwamba umezima au tena kwenye game, vipi inakaaje hiyo? Kwanza tuambie kidogo story yako.
Haya, kwanza swali nzuri sana kuongea na mimi kama hiyo. Lakini mimi ningependa tu tusongelee, yani tusongelee sana muziki, lakini kuna vitu nataka kuongea kwa moyo, yani kwa moyo wangu nasikia. Sio muziki tu. Sababu muziki tu ni kazi kama kazi nyingine, lakini kuna vitu nataka niongee katika moyoni mwangu. Ila je, na swali kwako, unaweza kuniruhusu mimi kuongea kama hivyo?
Yes, mimi nakuruhusu kuongea, lakini kabla ya yote ningetaka kwanza kujua mambo yako ya muziki na akaaje, afu tuende kwenye hilo point zaidi sana, kwa sababu wewe ni muziki afu mashabiki zako wanataka kupata kitu kipya kutoka kwako. Je, kinakaaje? Umesha quit game au vipi?
Mimi sio muziki, mimi msanii. Kwa mkosea, mimi ni msanii. Lakini kusema hivi, mimi sina hapa kwa kuongea mambo ya muziki, unajua? Kwa sababu muziki mimi najua nafanya muziki na kuna media fulani zilinifahamu bado mimi bado sijakuwa katika mila zao, media zao. Lakini mimi nafanya muziki wangu binafsi kama zamani nilikuwa nafanya muziki wangu. Na sitaki hata media support hata nyingi sitaki sasa hivi.
I say.
Ona, serious bro.
Kwa nini mwanangu?
Sitaki bro.
Kwa nini hutaki support kutoka kwenye media yote?
Sitaki tu. Sababu nyinyi mimi nimekuwa bila hata media. Unaona? Mimi nilikuwa bila hata media.
Kwa umekuwa Amisi Dalmo, umejulikana, umeenda viral bila media.
Sitaki media hata moja ni support. Sitaki wanafiki ndugu yangu.
Sasa nani ndo mnafiki mwanangu? Maana hapo da kama vile sielelewi mwanangu. Kuna nini?
Ah, mshaambia bro, mimi sitaki unafiki bro.
Sasa media gani ambazo zinakufanyia unafiki ama kwa nini hawakusupport vitu kama na hivyo?
Sio unafiki. Kwanza pata bahati sana umepata nafasi kuongea na mimi. Unajua nini? Point sahihi kwa kuhusu muziki wangu, kwa sababu kuhusu point kama hiyo nataka kuongelea. Kusema mimi nilikuwa nafanya muziki wangu bila hata nyinyi, unasikia? Wala hata TV yote ile. Unaona? Sasa hivi watu ama TV baadhi zinaingia kati katika muziki wangu. Sijapenda bro. Sijapenda.
TV gani hizo ambazo zinaingia kati kukuharibia mziki? Maana TV ni kazi yake ni kusupport ama kuleta news ama kuleta vitu tofauti tofauti kwenye jamii. So hebu weka wazi ili watu wapate kuelewa unaongelea nini, maana kama vile watazamaji wetu hawakuelewi ndugu yangu ama mashabiki zako.
Basi sawa. Kuna baadhi ya TV nazifahamu, sio nyingi sana lakini najua tu kuna Kuna Ga Power, Kaka Jambazi, Utapenda TV, na pia kuna kama ndo Moze ule, sijui kama ndo huyo. Lakini sitaki hata mtu mmoja apost interview yangu kwenye page yake. Sitaki.
Kwa nini hutaki?
Kwa nini? Kwa sababu wote ni wanafiki bro.
Unafiki gani? Maana wewe upo kimya kwenye mziki.
Sawa, sikia sasa.
Upo since uanze kuimba umestop kuimba mziki wako nafikiri ni mwaka. Sasa unataka support gani? Support kwa lipi mfano?
Aya, sawa, wao anifahamu na mimi siwafahamu, lakini mimi nawafuatilia kwenye social media, lakini unaona na hahitaji unafiki. Unaona? Sasa nyinyi mnakuwa na mila zenu, mnakuwa mnasaliti sana, sijui nini, mara damu, mara hivi, mara hivi. Kuna baadhi ya watu wako wakako wanakuja wanatumwa sana, sijui majembe sana katika media. Unaona? Lakini sio sawa bro. Unaona? Inabidi muwe na kitu fulani cha kushauriana katika mtu anamiliki media yake na baadhi ya watu wana media zao. Unaona? Sio unafiki bro. Unaona? Ndio maana mimi sitaki tu hata ngoma hata moja, sitaki. Shavuka huko bro.
Poa mwanangu, nafikiri kama unapokuelekea nimekuelewa vizuri. Nafikiri hapa Georgia mmiliki wa Ga Power TV ni CEO wako wa zamani, au sio mwanangu? Ni Bin Justin. Kwa hiyo ndio nataka kumaanisha yeye ndio mnafiki ama vipi? Maana TV yetu kama vile hatukusupport kidogo vitu kama na hivyo au vipi? Maana kama sielewi, hebu liweke wazi kidogo mwanangu.
Kama kauli yangu sema hivi, mimi sitaki hata TV moja ni support. Sitaki.
Utaki.
Sitaki bro. Yaani nini? Kuna TV zinifahamu kabla mimi ngoma zangu kuwa hit song. Lakini tulianza muziki bado TV za kuwepo. Unasikia? Lakini TV zenu zimekuja, yani zimekuwa na ubaguzi.
I say.
Ona, tukipost kitu nyie ampost.
Atupost.
Kwa sababu unaona unawafahamu nyie, mnawapost. Sasa sitaki ujinga kama huo bro.
I say.
Tushavuka kwani yani sisi tumejulikana na TV.
I say. Mbona kama unaongea na uchungu chungu sana mwanangu?
Mimi kuna vitu nataka niseme bro. Ona, sasa mimi sitaki hawa sinyo TV gani, TV hii, TV ya ule. Sitaki bro. Ona, sitaki TV ya familia, sitaki, yani sitaki bro. Kwanza shukuru Mungu sana kupiga na mimi interview. Shukuru sana.
Maana wewe ni brand, hautaki hata kupigwa interview na mimi.
Sio hata brand, mimi sitaki tu, nishavuka huko bro.
Na vipi tunasikia kwanza umeshasajiliwa kwenye timu Chafuka Uoge. Vipi hiyo swali inakaaje?
Timu gani?
Timu Chafuka Uoge, timu ya Alkadamu CEO.
Timu gani?
Timu Chafuka Uoge. Yaani CEO ni Alkadamu, ndo CEO wako kama vipi?
Ndio nani huyo? Mbona sifahamu hiyo hiyo timu ndio timu gani hiyo?
Timu Chafuka Uoge hapa Georgia ambayo inaomilikiwa na Alkadamu.
Sifahamu ndo nini?
Lakini unafahamu Alkadamu?
Nani huyo?
Alkadamu.
Ana ngoma gani? Yeye ni msanii?
Yeye ni msanii, Alkadamu ni msanii.
Wapi?
Mbona ngoma na Bin Justin Dunda?
Oh. Amesemaje?
Alkadamu, amfahamu Alkadamu?
Sasa amesemaje?
Amesema kwamba tulipiga naye exclusive fulani, akasema kwamba ameshakusaini kwenye lebo yake. Timu Chafuka Uoge, vipi hiyo point inakaaje? Hebu tuweke kwanza wazi. Vipi upo kwenye lebo yoyote ile au yani ni kitu ambacho tu anazusha zusha yani?
Yaani amesema eti kama aisha saini.
Yes.
Si mimi simfahamu na sijui hiyo ratiba.
Kwa hiyo mfahamu Alkadamu.
Mimi simfahamu.
Mfahamu Alkadamu.
Simfahamu.
Mbona mwanako sana bro, waga una post post nini vitu kama na vile nini, afu kuna ngoma fulani ambayo ulipost naye ukamchana Neli wangu sijui na nini. Kwa hiyo leo hii unakuja kumwambia kwamba umfahamu vitu kama na hivyo, mbona kama inakaa tofauti mwanangu?
Ngoma gani? Tulifanya naye.
Moja ngoma hivi uliposti, sijui ndo uliposti ukamchana Neli wangu sijui na nini, Neli wangu, yani si unajua tena vitu kama na hivyo mwanangu.
Basi poa, ni hivi in short, huyu jamaa mimi kweli ni mtu anataka support kwangu sana, nikamsupport kwa binafsi. Asa ile ngoma mimi hakusikia hata neno moja mimi nitaja mtu, ila yeye ndio alikuwa na mambo yako ya kuimba tu. Naomba ile ngoma tu akaona tu nimepost. Ile ngoma ina miaka miwili. Sikuwa nipost, ngoma tu ni post tu surprise kwa sababu yako small sana. Lakini mimi simfahamu msanii, ila tu nipate surprise tu yeye arizike na ngoma yake tu binafsi, kwa sababu yeye aniomba tu collab na tufanye, na sina muda naye na simfahamu kwanza sasa. Ona, mimi niko msanii binafsi, niko single artist na sitaki beef naye wala mimi namsupport ama nini, mimi simfahamu, lakini mimi namfahamu ama kwa ile ngoma tulifanya naye, lakini sasa hivi mimi simfahamu na sitaki mambo yake uniletee sasa hivi, kwa sababu kuna vitu nataka naongea kwa vya kweli tu katika TV zenu za unafiki.
Kwa hiyo hutaki show na Alkadamu yani.
Achana na mambo. Shavuka.
Au vipi mwanangu?
Shavuka.
I see. Kama vile una hasira sana mwanangu. I see. Mbona kama sielewi.
Bro, shavuka ko.
Umevukaje sasa?
Kwani kwa swaga hizi na huyu mtu unaongelea hapa sasa hivi. Kwa mimi namfahamu sasa hivi? Hapa niko naye.
Yupo hapo mwanangu.
Sasa
Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyojua, unavyoshuhudia matukio, Amisi Dalmo bado anazidi kusema kwamba ajui mwanae Alkatamu ndio, na sisi walitoa kazi, lakini tunashangaa kwamba amfahamu Alkadamu. Lakini Amisi Dalmo, neno moja basi kwa wapenzi watazamaji wanaotazama muda huu, kwa sababu wewe ni msanii alafu upo busy sana, au sio? Hautoi kazi yoyote ile, nafikiri ni kama miaka miwili upo busy, hautoi ngoma yoyote ile, no video no nini. Kwa hiyo watu wengi wanajua kwamba umequit the game. Hebu liweke wazi kwanza,
Sasa in short, kwanza mimi sina mtazamaji kwenye TV yenu kwanza. Mimi na watu wangu. Unaona? Na kama shabiki ananipenda mimi, atakuwa na muda yeye anafuatilia, lakini sio kwenye TV yenu. Kwa sababu mimi sitaki unafiki. Mimi sitaki unafiki.
kuna unafiki au sio mwanangu?
Wewe lewi.
I say. Kwa hiyo TV zetu zina unafiki hapa Marekani.
Kwanza shukuru Mungu. Shukuru Mungu tu mpika na mimi interview leo, lakini shukuru Mungu. Lakini hapo kuna miaka mitatu, miaka minne tano naonaga tena kwenye TV yenu. Shavuka huko bro.
I say.
Unafiki bro.
Hautaki unafiki. Kwa hiyo hutaki kuonekana kwenye mitandao yani.
Sitaki hata muda kuongea kuhusu eti mimi na Amisi Dalmo, sijui una miaka mitatu tu ngoma wewe kuoa nini. Mimi sijali huko, unaona? Mimi kuna muda wangu mimi nitasema hapa Amisi Dalmo nishajipanga, nishajiseti, basi naanza muziki rasmi.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba hujakuwa vizuri yani.
Sitaki hata TV ndi ni force muziki, Hamisi anza muziki sitaki. Kuna muda wangu nitaanza tu rasmi. Mimi na mangoma bro, tena hit song.
Na ma hit song.
Sio hizi za fujo fujo za bwa bwa bwa. Sina huko bro. Mimi na ngoma bro.
Au sio mwanangu? I say. Lakini tukachana hivyo na Nara alikuwepo hapa Lana, au sio mwanangu? Vipi umebaitika kuingia naye kwenye studio ama vipi mwanangu?
Kwanza hiyo ni kweli amefika nyumbani kwetu hapa na pia tumeishi naye hapa kama siku mbili, lakini haina shida, ila tu tumekosa tu ile muda kuenda kwenye studio kwa sababu tulikuwa na sehemu tulikuwa naalikwa kutazama mpira ulikuwa hapa Georgia, lakini kuna muda itafikia tutafanya naye kazi, haina shida.
Au sio mwanangu?
Ndio.
Basi neno moja kuhusiana na watu wanaotufuatilia kupitia Ga Power TV muda huu.
Kwa sababu nishaona swali unagangana sana niseme kuhusu TV yenu. Nishasema hivi, mimi sina shabiki kwenye TV yenu, lakini na watu wangu wako nyuma yangu ndio wanafuatilia, lakini TV sina shabiki hata huyu hata mmoja.
Neno moja basi kwa mashabiki zako wanaokufuatilia.
Focus sana kwenye akili yako na pia jifundishe sana kuongea kwenye TV yako, na pia learn your Kiswahili unachokiongea kwenye TV yako basi.
I see, nawe kama unachana mwanangu.
Amna, jitahidi tu.
I see you.
Utavuka.
Yeah. Eh bwana, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, ni Ga Power TV. Nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa tunapiga mastori na Amisi Dalmo Boy, msanii aliyekuwa kwenye Ga Power Production, lakini pia tulisikia kwamba alikuwa amesainiwa kwenye timu Chafuka Uoga, lakini ametuambia hapa yupo kwenye timu yoyote, yeye anafanya kazi zake peke yake, au sio mwanangu? Usikose kumfuatilia kwenye YouTube channel, yupo Amisi Dalmo Boy, au sio mwanangu? Ni mimi mtangazaji wako Sile Mnyamwe Soma Just. Yeah, see you next time. Bye bye, au sio?
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.